Nne ya maombi ili watu wafahamu kwamba katika ulimwengu wa roho kuna zamu nane za maombi. Sasa tunazungumzia zamu ya nne ya maombi ili watu waweze kufahamu, na tulisema kila zamu kuna kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, kama nilivyoonyesha kwenye zamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Baada ya kila kuomba kila zamu, unaweza kuomba mahitaji yako mengine baada ya kumaliza kila zamu. Na unachopaswa, unatakiwa ufanye hivi: kila mtu anatakiwa tumia hata lisali moja wala kwenye zamu. Tunaelewana? Unaweza ukaomba zamu ya kwanza na ukaomba maombi mengine yote kwenye zamu nyingine, ukaomba na Mungu akakusikia tu vizuri na ukasikiwa tu vizuri. Yaani inamaanisha unaweza ukaomba saa moja, lakini pia ukataja na zamu nyingine zote zile ukaziombea na Mungu pia akakusikiza vizuri. Sasa zamu ya nne ni wakati ambapo wale maajenti au wale mawakala wa kuzimu ambao ni kama ni wachawi, waganga, wapiga ramli na wengine, sasa wanatoka katika mipango ya kwao na kazi zao walizoziendea, wanarudi sasa katika vikundi vyao au kambi zao ambazo wamepeana kwamba wakutane hapo, wameelekezana wakutane hapo. Kwa hiyo wanatoka huko na kuja hapo na kutoa mrejesho na pia kupewa majukumu ya siku nyingine. Sasa huu ni wakati ambao maadui au maajenti wanatoka katika mipango yao walioifanya na kuja kuelezea jinsi gani walivyoifanya na wale ambao wanawaongoza, na wanapewa majukumu ya siku nyingine. Tunaelewana watu wa Mungu? Ehe. Zamu hii ndiyo zamu ambayo rasmi wana wa Israeli sasa rasmi walikombolewa utumwani, kwa maana ya kwamba wakaiacha ardhi ya Misri na kuondoka katika utumwa kwenye zamu hii rasmi. Sasa kilikuwa kinafanyika, wana wa Israeli walitoka utumwani rasmi katika zamu hii ya nne ya maombi. Ukisoma sura ile ya Kutoka 14 utaona sasa rasmi wanatoka wana wa Israeli, wanatoka utumwani. Kwa hiyo ilikuwa ni zamu hii ya nne, ni zamu ambayo pia ni ya kutoka katika kila utumwa ambao unakusumbua, kama ni utumwa wa magonjwa, kama ni utumwa wa aina yoyote ya uchumi, kama ni utumwa kwenye ndoa yako, unatakiwa uzungumze kutoka hapo, ufanye maombi ya kutoka katika vifungo vya namna hiyo. Tunaelewana wana wa Mungu aliye hai? Lazima ufanye ukatae. Unajua lazima ukatae. Kuna watu bado wamelizika kuwa watumwa. Sasa lazima ukatae. Mungu anaitaka kitu kimoja kitoke kwako, ukatae. Biblia inasema katika Yoeli 3:10c, aliye dhaifu naseme mimi ni hodari. Kwa lazima ukatae udhaifu, lazima utoke kwenye kila udhaifu. Kuna mwingine utasikia huu ugonjwa ni wa familia, huu ugonjwa ni, usiukumbatie ugonjwa wala usiupe title. Lazima ukatae kwa jina la Yesu. Kama unaumwa, kama ni ugonjwa wa familia, unamwambia Mungu, mimi ni mshindi katika washindi, ninakataa kuumwa katika jina la Yesu. Nasambaratisha kila mapepo, yawe ya asubuhi, yawe ya mchana, yawe ya alfajiri, nakataa kuwa mgonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna watu lazima tukatae kuwa wagonjwa. Tunaelewana? Usiupe ugonjwa title. Kinachomfanya simba endelee kuwa shujaa, maana yake ni kwa sababu kila mnyama anamuogopa. Sasa usipende kuwapa matatizo title. Okay? Ni wakati pia wa kushughulikia dhoruba. Kila dhoruba ni wakati wa kushughulikia kila dhoruba ambayo inakuandama. Dhoruba ya katika ndoa yako, dhoruba katika uchumi, dhoruba mbalimbali zinazokupata, matatizo mbalimbali. Ni wakati wa kushughulikia hizo dhoruba. Sawa sawa na kitabu cha Mathayo 14:25. Mathayo 14 mstari wa 25. Hebu angalia Yesu aliposhughulikia dhoruba. Inasemaje hapa watumishi wa Mungu? Mathayo 14:25. Yesu anasemaje hapa? Lazima tushughulikie dhoruba. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu ushughulikie dhoruba, usiache hivyo bila kushughulikia dhoruba. Lazima tushughulikie kila dhoruba ambayo shetani ameiandaa kwako, unaikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inasemaje mtumishi wa Mungu? Mathayo 14:25.
14 mstari wa 25. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Akawaendea akienda kwa miguu ya bahari.
Amin. Hata katika zamu ya ngapi? Ya nne, si ndio watumishi wa Mungu? Yesu akawaendea. Yesu akafanya nini? Akawaendea, akawa anashughulikia dhoruba. Tunaelewana? Kwa hiyo kwenye zamu hii usiache dhoruba ambazo zinaendelea kukusumbua, ukaziache zikaendelea. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Lazima ushughulikie hiyo dhoruba mbalimbali katika jina la Yesu. Dhoruba ya magonjwa unashughulika nayo, dhoruba yoyote ile unashughulika nayo, unawapiga mapepo, unawapiga mashetani, unawapiga wanaokaa vikao kwa ajili ya kuleta dhoruba katika maisha yako, unawasambaratisha kwa jina la Yesu. Unakataa kila vikao vinavyokaa kwa ajili ya kutengeneza ili uwe na dhoruba katika maisha yako. Hivyo vikao unavisambaratisha vyote, unavifuta vyote, mafaili ya kuzimu unayateketeza yote kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa ni wakati pia wa kushughulikia na vitu vya kushughulika. Ndio zamu ya kuumba kesho yako kwa kuzungumza unataka iweje. Pia unatamka zamu ya, unaumba kesho yako unataka iweje, unatamka unataka iweje kesho yako, unatamka kesho yako iweje, ifanye nini kwenye zamu hii. Kwa hiyo ni wakati pia wa kuumba kesho yako, unatakaje? Kwamba kesho yangu Mungu, kuanzia asubuhi nataka niwe na amani, mchana niwe na amani, Mungu nipiganie, Mungu niinue, inua familia yangu, inua ndoa yangu, nipate kibali. Unafanya vitu vya namna hiyo. Tunaelewana watu wa Mungu? Mkwe wangu afanye nini? Unatamka, unaumba kesho yako. Kwa hiyo ni wakati wa kuumba kesho. Kazini unatamka amani. Unajua watu tunakosea, kuna sehemu. Ndio maana Biblia ikasema atazaliwa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Biblia inasema mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Ukienda kwenye Isaya 9 ile mstari wa 6 utaona Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Ndoa yako haina amani, unamwita mfalme wa amani ndani ya ndoa. Tunaelewana? Ndoa yako ina vita, mwite Mungu, Mungu, Mungu. Biblia inasema Mungu ni mtu wa vita. Kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 3, mwite mtu wa vita apigane kwenye ndoa yako. Ile Kutoka 15 mstari wa 3, mwalike mtu wa vita Mungu apigane kwenye ndoa yako. Kama ni vita ipo, unamwita unamwambia Mungu mtu wa vita usinyamaze kwenye ndoa yangu. Mungu mtu wa vita usinyamaze kwa maadui yangu. Mungu mtu wa vita, hii vita ni ya kwako, maana mimi ni mtumishi wako. Pigana na wanaoteta nami, pigana na kila adui aliyeingia mahali hapa kwa ajili ya ndoa yangu. Bwana, sambaratishe, mpige, aibike, afedheheke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unatamka mtu wa Mungu, usinyamaze. Lazima uwapige maadui, lazima uwasambaratishe maadui. Ndani ya ndoa hutaki kunyamaza, mtu wa Mungu. Kila adui waliokaa vikao ili walete maasi kwenye ndoa wasambaratishe, unawacheka kwa jina la Yesu. Kama una fikeo, si lazima hata kwa Yesu. Tunaelewana? Mimi niliwaambia kwamba kuna muda naingiaga kwenye maombi, namwambia Mungu, nang'oa kila adui aliyekaa kikao kwa ajili ya kunijadili mimi. Adui aliyekaa kikao, hata kama sina prize, lazima kwa Yesu. Alafu nakuja nang'oa ndimi zao kwa jina la Yesu, napeleka kwenye moto wateketee. Najua nimeng'oa ulimi, lakini watakaa kwenye vikao kwa ajili ya kunijadili, maana tabubu wanaelewana na ishara zao, nachafua usemi kwenye ishara zao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafunga ishara zao, nachafua usemi wao wanaokaa ili kunena lugha zao wasielewane kwa jina la Yesu. Ninaharibu vinywa vyao. Wakati mwingine nawapiga hadi kwa nyundo, meno yote yadondoke mtaa. Unawasambaratisha kwa nyundo, wawe vibogoyo. Hata kama wanakaa kuzimu ili wale nyama, hawatakula nyama kwa jina la Yesu, maana wao ni nanili, wao ni vibogoyo tayari. Tumewache sana maadui watu wa Mungu. Kanisa lazima liwe very strong kwenye kuomba. Kanisa lazima lifundishwe kuomba. Ni wakati wa kufundishwa kuomba sasa hivi. Nazungumzaga pia na mabinti, sio wakati wa kuzunguka kwenye misemina mengine ya kitotototo, semina tunaita eti semina za uchumba, semina za ndoa. Mtu bado unaenda kufundishwa mambo ya ndani ya kumridhisha mume wako, wewe bado kabisa, si unafundishwa ujanja ujanja, baadaye dhambi ije kuamka sasa, uje kusema kile nilichofundishwa hivi kinafanya fanyaje, unaenda kukipractice. Sasa lazima tuwafundishe hao mabinti Kwamba wewe binti nakufundisha maana ya kuomba, alafu ndani ya kuomba Yesu Kristo ataingiza kitu kizuri, atakupa hata semina ya uchumba na ndoa ndani yako, na utamwelewa vizuri kuliko kwenda kwa watu ambao wamechokachoka, ambao wanatumia Biblia vibaya kuita kwamba inauma sana. Mabinti wengi wamepotezwa. Wanaenda wewe unazunguka ukisikia semina ya ndoa unakwenda, semina ya wachumba unakwenda, unafundishwa vitu vya ndani ambavyo bado. Alafu mtu anakuambia semina ya ndoa tena na malipo, semina anatumia Biblia, semina neno la Mungu lina nanili, ina malipo. Mungu alisema mlipewa bure nanyi mtoe. Tunapata kanisa ndio hivyo, mabinti na nyinyi siku hizi mlioko mlivyo, anatamani eti aende. Unafundishwa mambo ya chumbani kabisa. Ndio maana mimi nasemaga hizi kitchen party sijui ni mimi wala sinaga interest nazo kwanza. Yaani mtu kitchen party ya kweli ni ile kwamba mtoto umekuwa mdogo, bandika sufuria ya ugali, ugali umeungua, nimekuchapa, huyu hatuivishi hivi. Ile tayari ni kitchen party. Sasa ile kitchen party kwa mume wako, kapike. Mtu mwenye kamaliza hadi chuo kikuu hajui kupika. Leo unamwambia kapike, akapike nini? Tunapata mafundisho mengi potofu. Tufundishane maana mtu ajue, ashibe neno la Mungu lililo hai, afundishwe maana halisi ya kuomba, awe shujaa wa kuomba. Tunapata Wakristo ambao ni goigoi sasa. Unaomba mwingine mtumishi wa Mungu, yaani ndani ya dakika 2 naishiwaga na posi. Anaishiwa posi, hajui kuomba. Unafanyaje mtumishi? Lazima kanisa lifundishwe kusimama kwenye nafasi. Habakuki anasema nitasimama kwenye zamu yangu. Lazima kanisa lifundishwe kusimama kwenye zamu yake. Tunaelewana wana wa Mungu aliye hai? Lazima kanisa tulifundishe kusimama kwenye zamu. Ukisimama kwenye zamu, shetani hawezi kusogea hapo. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Ile Zaburi 11:3. Lazima kanisa lifundishwe misingi sahihi ya Yesu Kristo aliye hai. Isitegemee vifuta vya upako na majimaji za maiti haya. Na stika, tunakwambia stika ya nabii nilinda. Yaani Mungu anakosa heshima yake kwa ajili ya vistika vya kiuniuni. Stika ya nabii nilinda. Nashukuru Mungu. Nilibandika kwenye gari, gari pata ajali, ni stika tu ya nabii ndio imenilinda. Yaani Yesu atukuzwe. Watumishi wa Mungu, hatukatai, ila kanisa linahitaji kusimama kwenye nafasi. Wakristo tunatakiwa tusimame kwenye nafasi tuliokoka. Maana si kila Mkristo, kuna Wakristo wapagani. Mzee Kulola alikuwa anasema kuna Wakristo wapagani pia wapo. Kuna Wakristo waliokoka na Wakristo wapagani, hao ambao bado maisha yao bado ni walevi, wanasemaga kunywa kidogo mbinguni utakwenda, uni unywe kidogo unywe sana, we motoni tu utakwenda. Tunaelewana? Tunahitaji kanisa ambalo linajitambua. Sasa hivi kanisa lijitambui. Na ukisema kweli ndo kabisa tunaleta upendo wa kiuniuni ndani ya makanisa. Lazima tusimame kwenye nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye zamu hii ni wakati ambao malaika wa Mungu anafanya kazi. Zamu hii ni wakati, haimaanishi hawafanyi kazi kwenye zamu nyingine, hawafanyi kazi, wanafanya kazi. Utaona kwenye ile Kutoka 14 malaika anatoka nyuma mbele, anakuja nyuma, anazamisha farasi na mpanda farasi, jeshi la Farao linazama. Malaika alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo malaika kwenye zamu hii pia wanafanya kazi, wanapopewa maelekezo sahihi wanafanya kazi. Si kila maelekezo malaika wanapokea, au si kila maelezo malaika huwa anapokea, hapana. Ila kuna maelekezo ambayo pia malaika wanayapokea, mengine hawafanyi kazi. Kwa mfano mtu kakunyima chumvi, sema malaika wa Bwana nenda kampige yule. Yule ni mtu sahihi, yule ni mtu sahihi kabisa, hataki kupigwa. Tunaelewana? Kwa sababu hawindi roho yako. Tunaelewana watu wa Mungu? Hawindi nini? Roho yako. Ndio maana siku moja nikasema sawa sawa na watu, damu ya Yesu unatakiwa ufahamu.
Damu ya Yesu si kila mahali pa kufunika damu ya Yesu. Mwingine najifunika kwa damu ya Yesu. Nilisema hata semina zilizopita nikasema si mara zote unatakiwa ufunike kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na damu ya Yesu itaje specific ifunike nini? Kwa mfano, kwa wachawi, majini, waganga wa kienyeji, wapiga ramli na watu wote wabaya wanaowinda roho yangu, nafsi na mwili wangu, kwao najifunika kwa damu ya Yesu. Kwa watu wanaonipenda, wanaonitakia heri, wanaonitakia kibali, kwao najifunua kwa damu ya Yesu ili wazidi kuniona. Tunaelewana? Kwa mume wako hutaki kujifunika kwa damu ya Yesu, kwani mume wako ni adui, amekuendea kwa waganga, amekushikia kisu, amekushikia bunduki. Kwani ujifunike kwa damu ya Yesu? Kwake unajifunua kwa damu ya Yesu. Jifunike uone kama hajaona kwanza. Unajifunua kwa nini? Aendelee kukupenda na kukuona. Bosi wako anayekupenda na kutakia mafanikio, mnakula na kushibana. Jifunue kwake kwa damu ya Yesu. Wewe jifunike, kesho uone kama Jumatatu hajanuna kazini kakununia. Ila unatakiwa tuseme kwa wachawi, majini, mapepo, wabaya wote wanaoinda roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, kwao najifunika kwa damu. Application letter umeituma, naifunika kwa damu ya Yesu. Miaka 10 hautapata kazi. Unaifunua kwa damu ya Yesu application letter izidi kuonwa. Kama iko chini, bosi anaivuta juu. Imefunikwa kwa nini? Imefunuliwa kwa nini? Unaifunua kwa damu ya Yesu. Najifunika, najifunika, najifunika. Wajifunike funike. Kuna namna ya kujifunika, tunaelewana? Ila si kila wakati, yaani kuna wakati mzazi wako anakupenda, baba, mama wanakutakia heri. Najifunika kwa damu ya Yesu, kwa baba yangu na mama yangu. Fahamu inafunikwaje hii damu? Na kuna damu tofauti, kuna damu ya Yesu ya kunyunyiza. Kuna damu ya Yesu ipo ya kunyunyiza, damu ya Yesu ya ondoleo la dhambi. Nitakuja kuwafundisha siku nyingine. Ziko damu, iko damu. Kwa mfano, kwenye njia unayoendea unaweza ukainyunyiza damu ya Yesu kwa wachawi wabaya wanaowinda nafsi, wanawinda roho yako, mwili wako, unainyunyiza. Haleluya. Okay. Kwa hiyo unawapa majukumu malaika mazuri ndio wanayotekeleza. Yale mabaya huwa hayafanyi. Yale ambayo labda kama yeye nilikwambia mtu kwa kunyima chumvi, unamtumia jeshi la malaika likawapige. Malaika hawafanyi kazi hata siku moja. Ila huyu mtu tu naomba moyo wake urejee upya, uwe na upendo. Ila kwa wachawi wanawinda ndio unaagiza malaika. Unaagiza malaika wa Bwana wakupiganie kwenye elimu yako, kazi, majukumu yako, maisha yako, utumishi wako. Unasema malaika wanaotuma kwa ajili ya utumishi wangu, ninawaagiza msimame kwa ajili ya utumishi wangu. Malaika mliopewa kuinua maisha yangu, na watuma mkainue maisha yangu. Wako malaika, Mungu huwa anaagiza malaika wanatumwa ili wainue maisha yako. Unawaagiza waje. Tunaelewana? Kwa hiyo wamegawanyika, malaika wanaotumwa kuinua maisha yako, malaika wanaotumwa kuinua uchumi wako, malaika wanaotumwa unawaagiza. Si tunaelewana watumishi wa Mungu? Unawaagiza wanakupigania. Malaika ni wazuri sana. Utasoma Ayubu 22, Ayubu 22 mstari wa 27 hadi 28. Ayubu 22, haya ndio maandiko sasa ya kusimamia kwenye zamu ipi ya 4. Ayubu 22 mstari ule wa 27 hadi 28. Ayubu 22 mstari wa 27 hadi 28, lakini pia Mithali 16 mstari wa 3. Mithali 16 ule mstari wa 3 pia unaotumia. Mithali 16 mstari wa 3 na Isaya 54:17. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka Mungu atahesabu kama ni kosa. Kwa hiyo unatumia na Isaya 54:17 na Kumbukumbu ya Torati tunamalizia hapa. Kumbukumbu ya Torati 28:7. Kumbukumbu ya Torati 28:7. Kumbukumbu ya Torati 28:7. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Twende kwenye zamu ya 5. Kila zamu na hapa ukishamaliza hii zamu utaendelea kuomba mambo mengine ambayo unayaona yanafaa kuomba, mengine ambayo sijakuonyesha hapa unaweza ukaomba, lakini nimesema kila zamu lazima urejee maandiko, hata kama wewe ni kichwa una PhD ya divinity, nenda kwenye andiko lisome huku naomba, lisome huku naomba.
Zamu ya tano ambayo inaanzaga saa 12 asubuhi hadi saa 3 ya mchana, si ndio? Saa 3 ya mchana, na nikasema sijakosea, sawa sana. Matendo 2:15, Petro akamwambia wanafunzi akaenda kuambia wale watu, akamwambia kwamba ni saa 3 ya mchana, tujalewa kama mnavyodhani. Ilikuwa ni siku ile kanisa lina Roho wa Bwana ameshuka kwa ajili yao. Mungu huwa anatumia muda huu kuwaimarisha wacha Mungu wake. Mungu huwa anatumia zamu hii kuwaimarisha wacha Mungu wake. Wacha Mungu wake. Mungu huwa anatumia zamu hii kuwaimarisha wacha Mungu wake au watu wake ambao wanamcha Mungu. Mungu huwa anatumia zamu hii kuwaimarisha wacha Mungu wake zamu hii. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 15. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 15, utaona wakina Petro wanaimarishwa ndani hii hapa. Kanisa linajiliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu akaja kuwaimarisha kupitia nani? Kupitia Roho Mtakatifu. Akawaletea Roho Mtakatifu ambaye Biblia inasema huyo ni msaidizi wetu. Amekuja au ameletwa ili atusaidie kanisa, ili atusaidie kuomba, ili atusaidie kwenye kila udhaifu wetu, ili atusaidie kwenye ndoa zetu, ili atusaidie kwenye uchumi wetu. Roho wa Bwana ameletwa ili afanye nini, watumishi wa Mungu? Atusaidie kanisa. Roho Mtakatifu ameletwa afanye nini? Biblia inasema nitamleta msaidizi. Yesu akusema nitamletea visaidizi. Nitamleta msaidizi ambaye ni Roho wa kweli. Kanisa limegeuza sasa hivi kama mtaji, yani imegeuza watu kama mtaji. Ndio maana watu wengi makanisani wako tayari kushughulikia jengo, hawako tayari kushughulikia roho ya mtu. Sema yani mtu hajaundiwa hata mwenyekiti kwa ajili ya kuendelea kuifuatia roho yake anapookoka. Ila utasikia tu mwenyekiti wa ujenzi. Mwenyekiti wa ujenzi kanisani kwetu. Ila hakuna mwenyekiti anayesimamia kwa ajili ya kumuongoza mtu aliyeokoka mwongofu mpya. Wametafuta watu. Yaani mtu yuko tajiri ya kufuatilia kanisa linapendeza. Wako watu kwa ajili ya kuona kanisa linakuwa na watu 100. Kuna kanisa moja sitaki kulisema, nasema basi hata kama Jumapili uje na mtu basi, hata kama ukikosa mtu uje na zezeta. Liko mkoa fulani sitalitaja na lihifadhi. Bishop mkubwa anasema hivi kwamba kama ndo hivyo Jumapili hata ukikosa mtu uje na zezeta. Tumefeli kanisa. Roho ya mtu ina thamani sana kuliko jengo, kwa sababu siku ya unyakuo Yesu haji tena kumnyakua mtu. Yesu anakuja Yesu haji kunyakua jengo. Yesu anakuja kumnyakua mtu aliyetengeneza maisha na Yesu, aliyeishi maisha matakatifu, aliyemfurahisha Yesu. Yesu haji kutoa taji zile za uzima kwa kanisa. Kanisa yani kwa jengo, na maisha jengo, maana kanisa ni mimi na wewe. Sasa watu leo hii tumesahau kwamba kanisa ni mimi na wewe. Tunakarabati makanisa kuliko maelezo. Kuwa na AC sio vibaya, kuwa na feni sio vibaya, kuwa na madhabahu ya kioo sio mbaya. Mbaya ni pale ambako vile kwamba kila pesa zinaelekea huku kuliko roho ya mtu. Ndio maana ni huu ni mkubwa sana kuona mtu kaokoka alafu ndani tu mtu watu waliokoka 200 wamekurukutika wote sha. Kwa nini tunafeli kuifuatilia roho ya mtu anapookoka? Tunashindwa kuwa na budget kwa ajili ya kuwalea wa watu, badala yake tuna budget kwa ajili ya mkutano wa Injili. Tunafeli hapa. Lazima tuithamini roho ya mtu, ithaminiwe. Ndio maana mwanzo nikasema makanisa namna hii, ndio maana tunapoteza sasa hivi nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada yake tumekuwa na mafundisho ya kijingajinga. Tukimwona tajiri kaja ili atoe harambee kanisani, ili atoe hela, tumekuja tunamwambia kwamba oh, Mungu atakuinua. Na Jumapili tunabadilisha na mafundisho, tunampamba yeye badala ya kumpamba Yesu wetu aliyetufia pale msalabani. Kanisa limekosa kumpamba Yesu, linampamba mwanadamu. Hatukemei wauni wamejazana, haiwezekani mtu ambaye hajaokoka leo tunamwita madhabahuni aje kufundisha jinsi ya kufanikiwa, ujasiriamali. Eti mtu hajaokoka, tunashindwa hivi kweli Roho Mtakatifu kutufundisha? Ndani ya kanisa hakuna mtu wa kutufundisha pale, mpaka tunakwenda kuviokota okota vijitu viuni viuni ambavyo havijaokoka, tunawaleta kanisani eti wamsaidie Yesu kazi.
Tunafeli sana. Kanisa lazima lisimame kwenye zamu yake. Ndio maana nikasema tunapata na wauni tena, anajaza maji, anajaza mafuta huko, kaona apiga dili. Hata wadada mkipolo siku hizi mtu anakuta chumvi na mafuta. Chumvi na mafuta, wanakuta chumvi na mafuta na stika ya nabii. Sikatai kuwa na manabii sawa, lakini wengi wamekuja kwa jina la kipepo tu. Wengi wamekuja kwa ajili ya kuja kuwa wapiga dili. Hapo hapo kuna mkoa fulani sitaki kutaja, nabii mmoja akaambiwa akapeleke mama mmoja anasali kwake, nipelekee shuleni. Nabii kaenda kumpangia gesi akafanya kinachoendelea huko. Tumewaamini sana na kuwakabidhi. Tunaelewana? Jamani nisamee, mimi sio nabii, mimi ni mwalimu. Ila nakufundisha, Mungu anaponipa neema ninakuelekeza vizuri. Kanisa linahitaji kuwa na msingi imara kuliko maelezo. Walitabiriwa kweli, lakini unatakiwa pia uwapepete kichwani. Tunaelewana? Tena da hapa mna neema kweli mbaya. Kulikuwa na keki ya upako siku fulani, awamu tatu sijui. Mimi niko kule, mimi nafahamu nyewe wadaa mfahamu. Keki ya upako za nani awamu tatu. Mnalishwalishwa tu matango poli. Alafu mtu kakaa tu. Usinisemee yule mtumishi wetu, unaona gere? Wewe mimi nione gere vipi? Sioni gere, ndio maana nikamwambia Mungu kitu cha kwanza sihitaji hata kuwa na gari. Hivi hivi tu. Nitatembea hivi hivi peku peku. Hivi hivi tu kwenda kupeleka injili. Natamani kwanza watu kwanza wafunguke waelewe kuwa na gari sio kigezo kwamba tafika mbinguni. Unaweza kuwa na gari na mbinguni usifike. Sasa sipingi kwamba usio na gari. Kuwa na gari ni vizuri, lakini kwangu mimi ni msimamo. Nimwambia Mungu hata pikipiki sitaki kuijua, kuendesha. Roho ya mtu ina thamani kuliko maelezo kwa Mungu. Tunaelewana? Badala yake tunakuwa tunakutana mikutano ya askofu na wachungaji tunajipamba. Una habari kanisa langu siku hizi lina watu 5,000 na mitambi yetu mbele. Alafu ndani ya kanisa kuna watu ambao ni 50 tu wataenda mbinguni, alafu wengine hawaendi. Lazima tuthamini roho za watu. Tunaelewana tu Mungu? Roho ya mtu inatakiwa ilelewe kama vile mtu ambavyo hataki kudondosha glasi. Lazima ifuatiliwe. Kanisa lazima tuchunge hapo. Tumefeli. Ndio maana nakufundisha namna bora ya kuomba. Kwa sababu kama mtu mimi naomba ni mwanadamu kama wewe, kwa nini wewe ushindwe kuomba kama mimi? Kama mchungaji wako anaomba, kwa nini sikufundishe ujue kuomba kama yeye au wewe uweze kuomba? Baada yake tumekuwa na mambo mengi kweli. Haleluya. Okay. Ni muda, okay. Matendo ya Mitume nimesema nimewapa maandiko. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 15, Zaburi sura ya 2, Zaburi sura ya 2 mstari wa 7 na wa 9. Zaburi sura ya 2 mstari wa 7 na wa 9. Zaburi 2 mstari wa 7 hadi wa 9. Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Ni muda pia wa kumwomba Mungu aimarishe afya yako na nguvu pia ya rohoni. Ni muda pia kumwomba Mungu aimarishe afya yako na nguvu pia ya rohoni. Mungu aimarishe. Tunaelewana? Unaomba uimarishwe ili Mungu atembee kwako na kukuimarisha ndani mwako. Nguvu ya rohoni Mungu aimarishe kwako.
Nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu hakuna milimani wala mabondeni.
Unamwomba aimarishe kwako.
Msaada wangu kwako peke yako.
Pia kwenye zamu hii Roho Mtakatifu huwa anatuandaa kwa ajili ya kuingia katika huduma katika siku husika. Roho Mtakatifu anatuandaa katika kuingia katika huduma katika siku husika. Roho Mtakatifu huwa anapata nafasi ya kutuandaa katika zamu hii ya
Si kwa wingi wa mavazi, si kwa wingi wa utajiri,
5 ya maombi.
Tumeshinda kwa sababu ya neema ya kwako Mungu wetu. Chini ya msalaba wako ushindi, damu yako Yesu
Maandiko ya kusimamia wa Filipi 2:13 na Mithali 16 mstari wa 3. Wa Filipi sura ya 4 mstari wa 13, Wa Filipi 4 mstari wa Filipi 4 mstari wa 13 na Mithali 16 mstari wa 3. Ni hayo maandiko mawili tutakayotumia. Lakini tuingie kwenye zamu ya sita, alafu tutakuwa tumekatiza zamu nyingine. Au kuna mtu nimemwacha? Tuko sawa, si ndio watumishi wa Mungu? Ya kanisa linatakiwa lifahamu kwamba hivi. Zamu ya sita ambayo inaanza saa 3 hadi saa 6 mchana, saa 3 hadi saa 6 mchana. Ni wakati ambao tayari au bado tuandike kwanza, nataka tayari tumeshaandika, nadhani kama mwalimu tuende sawa. Ni wakati ambao ahadi za Mungu hutimia, au Mungu anatimiza ahadi zake katika zamu ya sita ya maombi. Mungu anatimiza ahadi zake katika zamu ya sita ya maombi. Mungu ndipo anatimiza ahadi zake katika zamu ya sita ya maombi. Ni wakati pia wa kumwomba Mungu atimize neno lake na ahadi zake. Ni wakati wa kumwomba Mungu atimize neno lake na ahadi zake kwenye zamu hii ya sita. Wakati ambao wa kumwomba Mungu atimize ahadi zake na neno lake katika zamu hii ya sita ya maombi, watumishi wa Mungu. Lakini pia ni wakati mzuri wa kupokea mahitaji yetu kwa kila kazi ambayo Mungu ametupatia. Ni wakati wa kupokea mahitaji yetu kwa kila mahitaji ambayo Mungu ametupatia. Zamu ya sita ya maombi. Haleluya. Huu ni wakati ambao pia kama nitakuwa nimemwacha mtu tuwe sawa, maana mimi ni mwalimu, sipendi nimwache mtu. Tunasema tu alafu tunaendelea. Huu ni wakati pia wana wa Israeli walipata kila kitu na kumjengea Mungu hema yake pale jangwani. Huu ni wakati wana wa Israeli walipata kila kitu na kumjengea Mungu hema yake pale jangwani. Kila kitu walipata wakamjengea Mungu hema yake pale jangwani. Ilikuwa ni zamu ya sita ya maombi katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 35 hadi 36. Kutoka 12:35 hadi 36. Lakini kitu kingine ni wakati wa kutafakari nguvu ya Yesu Kristo pale msalabani. Ni wakati mzuri wa kutafakari nguvu ya Yesu Kristo pale msalabani. Ni wakati wa kutafakari juu ya msamaha wa dhambi, baraka na uponyaji. Unatafakari. Ni wakati wa kutafakari msamaha wa dhambi, nguvu ya rohoni, baraka na uponyaji ambayo Yesu Kristo aliachia pale msalabani. Maana pale msalabani Yesu Kristo aliachia baraka. Tunaelewa watu wa Mungu? Aliachia uponyaji. Kwa hiyo kuna nani, wakati mzuri wa kutafakari yale ambayo Yesu Kristo aliyafanya pale wapi? Malaki sura ile ya pili ya 4 mstari wa pili utasoma. Malaki 4 mstari wa pili utasoma. Mithali 16 mstari wa 3 utasoma. Malaki 4:12, Mithali 16 mstari wa 3. Wafilipi 4:13 pia utasoma. Wafilipi 4:13 pia utasoma. Marko 15:25 pia utasoma. Marko 15:25 pia utasoma. Mathayo 27:45 pia utasoma. Mathayo 27:45 pia utasoma. Na Zaburi 103 mstari wa 2 na wa 4. Zaburi 103 mstari wa 2 na wa 4 utasoma pia. Zamu ya saba. Zamu ya saba tulisema ni saa 6 ya mchana hadi saa 9 alasiri, si ndio? Hii ni zamu ya saba ya maombi katika ulimwengu wa roho. Ni zamu ya saba ya maombi kwenye ulimwengu wa roho ambayo ni saa 6 hadi saa 9 alasiri. Ni muda wa kupumzika na kumtafakari Mungu. Ni muda wa kupumzika na kumtafakari Mungu. Muda wa kupumzika na kumtafakari Mungu wetu aliyetuweka hai hata sasa. Yes. Lakini pia ni muda ambao Yesu Kristo alipatanisha nafsi ya mwanadamu kwa Mungu, au alipatanisha nafsi ya mwanadamu na Mungu. Alipatanisha, Yesu akapatanisha nafsi ya mwanadamu na Mungu, akawapatanisha sasa, akawapatanisha kuwa kitu kimoja, kuwa upya. Akawapatanisha sasa baada ya kutukomboa pale msalabani, Yesu akatupatanisha upya kwa Yesu, kwa Mungu wetu aliye hai. Ndio muda Petro aliona maono ya wanyama pia. Kwenye zamu hii ndio muda ambao Petro akaona maono ya wanyama waziwazi, akayaona. Kwenye zamu hii ilikuwa ni saa 6. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 9 utaona jinsi Petro anavyoletewa kile chombo kinashuka na anakiona na anakataa. Alikuwa anaambiwa na Mungu. Kwa nini alikuwa anaambiwa vile? Alikuwa anaambiwa maana yake anafundishwa baada ya Yesu kutukomboa msalabani, no first class, hakuna first class, hakuna second class, hakuna third class. Tunaelewana? Alikuwa anamaanisha tuwe kitu kimoja sasa, hakuna daraja lililo, hakuna mtu mwenye mwenye daraja la kwanza, la pili au la tatu. Alikuwa anamaanisha kwamba tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo kulikuwa kinaondolewa kiambaza cha ubaguzi. Tunaelewana watu wa Mungu? Akatupatanisha. Kwa hiyo hakuna aliye bora. Tunaelewana? Nimesema Matendo 10 wale watu nilioacha kuanzia mstari wa 9 utaona vitu vya namna hiyo. Petro anaona maono ya waziwazi. Lakini pia Daniel alikuwa anapenda sana kuomba kwenye zamu hii. Daniel alikuwa anapenda sana kuomba kwenye zamu hii, kwenye zamu hii ya 6, ya 7. Pia alikuwa anaomba kwenye zamu ya 5, ya kwanza na ya 7. Alikuwa anaomba mpaka baadaye watu wakajua kwamba Daniel ni muombaji na anaomba. Walikuwa wanafahamu. Kwa Daniel pia alikuwa anaomba kwenye zamu ya namna hii kwa wakati huu. Kwa hiyo huu pia ni wakati wa kumwomba Mungu aliyeketi mahali pa juu kabisa au mahali pa sirini. Ni wakati pia wa kumwomba katika zamu hii, usinyamaze. Utatumia andiko la Zaburi 91 mstari wa kwanza utausoma Zaburi 91 mstari wa kwanza, utaruka utaenda mstari wa 5 na wa 6, utaruka utaenda tena mstari wa 14. Kwa hiyo katika zamu hii utaomba Mungu akufiche kwenye mbawa zake na maadui zako, mishale ya moto inayorushwa yote aiondoshe, aipige upofu yote aiondoe, mishale ya moto, manuizo yote machafu ya kuzimu unayaondoa, unayakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwenye zamu hii unamwambia Mungu nifiche kwenye mbawa zako, Mungu nifiche. Kwa hiyo Mungu anakuficha. Tunaelewana watu wa Mungu? Ya, kwenye zamu hii. Twende kwenye zamu ya mwisho ya 8. Poleni sana maana wengine mmechoka, hamjazoea. Nafahamu makanisa mengine ya dawa. Siku moja mtumishi mmoja akasema, mtumishi, hubiri haraka watu malize. Watu wana biashara zao hapa da. Kwa Mungu atusaidie sana. Natamani nipate eneo tushughulikie hizi roho. Natamani sana nipate eneo. Alafu Tushughulikie. Tukipata eneo hadi Jumapili tutakuwa tunaomba. Kwa kama una eneo unaweza ukasema tu ukatukodishia au ukatuazima kidogo kama ulitumii, tulifanyie vitu hivi namna hii. Zamu ya 8 ambayo ni saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Saa ngapi? Saa. Huu ni wakati ambapo Yesu Kristo alisema imekwisha. Huu ni wakati ambapo Yesu Kristo alisema nimefanya nini? Imekwisha. Yesu hakusema imekwisha, nimekwisha, alisema imekwisha. Tunaelewana? Imekwisha sio nimekwisha. Yesu akasema imefanya nini? Imekwisha. Katika magonjwa imekwisha, katika migogoro kwenye ndoa imekwisha, katika kila namna mbaya imekwisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamaanisha katika yote yote ameimaliza ile kazi ya Baba, na hiyo Yesu akawa anatangaza sasa rasmi kwa shetani kwamba katika hili yote imekwisha, shetani hauna mamlaka tena, maana wa watu nimewanunua tena kwa damu yangu ya thamani. Yesu najua alitununua kwa damu yake. Kwa maana maandiko anasema kwenye kitabu cha Kutoka, no, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10 kule kwamba akamnunulia Mungu watu wa kila kabila kwa lugha zao, jamaa na mataifa. Yesu akatununua. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa katika yote mimi na wewe, Yesu alitununua. Kwa hiyo akatangaza pale msalabani rasmi kwamba imekwisha. Shetani imekwisha kuwaonea hawa watu. Shetani imekwisha kuwatumikisha hawa watu. Shetani imekwisha katika kila namna, imekwisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatangaza rasmi kwamba katika yote imekwisha. Tunaelewana? Na andiko hili la imekwisha, Yohana 19, nalitafuta hapa tuliangalie. Yohana 19 ule mstari wa 30. Yohana 19:30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha, akainama kichwa akaisalimu roho yake. Yesu akasema imekwisha. Yohana 19:30. Yesu akasema imekwisha. Tunaelewana watu wa Mungu? Katika yote shetani asikuonee, lazima umtangazie kwamba imekwisha. Shetani hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hauna mamlaka shetani, imekwisha kwenye afya yangu, juu ya magonjwa imekwisha, juu ya kila uchumi wangu mbaya imekwisha. Kuna saa lazima umtangazie shetani kwamba imekwisha. Usinyamaze kimya. Kuna watu wamenyamaza tu, hautaki kunyamaza. Lazima umtangazie shetani kwamba imekwisha, aache kukutumikisha, aache kukufuatilia. Usiwe mnyonge unapoomba kwenye maombi, lazima uwe very strong. Maana kuna mwingine anaenda kwenye maombi analia, wewe ukimwambia umeomba, nimeomba, kumbe analia. Ndio maana Habakuki baadaye akasema hivi, nitasimama katika zamu yangu niachane na habari ya kulalamika kwangu. Sura yote ya kwanza ukisoma Habakuki unajua aliomba, kumbe alikuwa analalamika. Nafikiri ile sura ya pili ndo kaja kujua kumbe akasema nitasimama nami niachane kwa habari ya kulalamika kwangu. Kuna watu wanafikiri wanaomba, kumbe anamlalamikia Mungu kwenye maombi. Analalamika we, analalamika we. Sasa lazima ujue kuomba, tunaelewana? Usio unamlalamikia Mungu. Kuna mwingine anamlalamikia Mungu. Si hivyo, unabidi uachane na habari hizo za kulalamika. Uingie sasa upya, umwambie Mungu nahitaji kuomba. Kama una kifua cha kuomba, sema tukusaidie. Maana kuna mwingine dakika 5 kaishia. Anapiga miayo huyo. Sasa lazima tukusaidie hapo. Dakika 5 utamuona kachoka. Kalala. Roho za usingizi.
Si kwa wingi wa mavazi,
Bwana Yesu apewe sifa.
si kwa wingi wa elimu,
Okay. Kwa hiyo Yesu alisema imekwisha.
nimeshinda kwa sababu ya neema ya kwako
Okay. Kitu cha pili, wokovu na mchakato wote wa kimungu ulifanyika kikamilifu katika zamu hii.
yako Yesu.
Wokovu na mchakato wote wa kimungu ulifanyika kikamilifu katika zamu hii. Wokovu Na mchakato wote wa kimungu ulifanyika kikamilifu katika zamu hii. Mungu alifanya kikamilifu katika zamu ipi? Hii. Wokovu na mchakato wote Mungu alifanya katika zamu hii. Na itikio limebaki kwa mwanadamu tu. Itikio limebaki kwa nani? Kwa mwanadamu tu. We mwanadamu ndio umebaki sasa na itikio lako kwamba je, unamkubali Yesu au mkubali Yesu? Kwako limebaki itikio kwako. Kwa hiyo kila kitu, najua likazima siku zile, kukawa na giza. Yaani kukawa na giza. Kwa nini giza? Maana yake shetani asikopi na kupesa. Yesu alikuwa anaandaa hati za watakatifu. Kwa hiyo kuna certificate kwa ajili yako imeandaliwa na Yesu, ila jina halijaandikwa bado mpaka siku zile utakapofika. Tunaelewa mtu wa Mungu? Kuna harusi inafanyika siku ile ya unyakuo. Baada ya unyakuo Yesu atatuchukua ili tuende tusherekee, sitakuwa ni unyakuo. Kwa hiyo ile siku ya unyakuo, baada ya unyakuo, baada ya kukaa na Yesu, baadaye atatoa taji. Ziko taji tano nitakufundisha siku nyingine. Taji ya uzima, taji ya haki, taji isiyoharibika, ziko taji za namna. Kwa watakatifu watavalishwa taji. Kila taji inategemea wewe ni vipi, namna gani unamtumikia Yesu kwa ukamilifu. Na hizi taji nilikuwa naangalia watavaa watu ambao Yesu aliwachumbia. Wakina Musa hawatavaa, wakina Daniel hawatavaa. Kwa nini hawatavaa? Hawakuchumbiwa na Yesu Kristo. Yesu alikuchumbia kwa barua nne. Alianza kuleta barua nne. Yesu yani yeye alikuchumbia wewe kwa barua nne. Alikuchumbia kwa barua ya Mathayo, Yohana, Luka na nini? Marko. Akaona umuelewi, akaleta na kishika uchumba Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ila wale watafufuka baada ya sisi sasa kutoka kule kushuka chini kutana na Yesu, na wenyewe tutafufuka. Alafu tutakuwa nao. Kwa hiyo tuliochumbiwa ni mimi, watu wa Agano Jipya tumechumbiwa na Yesu. Kwa hiyo kuna taji zitatolewa, kuna taji isiyoharibika. Petro, wakina Petro ambao walikatishwa maisha yao watavaa vile. Timotheo ndo amezungumza vizuri kwamba vita nimevipiga na nitavalishwa taji ya haki. Anazungumzia ziko taji ya haki na kuna taji nyingine nitakuzungumzia siku nyingine hizi taji. Watavalishwa watakatifu. Sasa unajua kuna wengine watafika mbinguni ila watakaa backbench. Yaani kuna mwingine yule tulikuwa tunamng'ania, wewe twende kanisani Jumapili, wewe vipi unakaje nyumbani? Huyu ndo anafika tu mlingo pale na mlango unafungwa, utamsikia na pumzi kasha. Amini amini hivi. Kama kaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa lazima tujifunze. Sasa kuna aina moja ya taji nitakufundisha siku nyingine. Hii taji watavalishwa watu ambao hata hawakuwahi kuanguka, yani walipompokea Yesu wakasimama siku zote. Yani alikuwa anasema si shetani kajinua, si nimeanguka mtumishi, si nimefanya nini nini. Watavalishwa wataji ambao walikuwa very strong, hawakuanguka tangu walipompa Yesu maisha, walisimama kikamilifu, hawakutetereka na wokovu, watavalishwa taji yao. Sasa sisi tunashindwaje watumishi wa Mungu kanisa la sasa hivi? Unajua, ogopa sana kanisa ambalo alikufundisha utakatifu na kufundisha kwamba utaenda Ulaya, utaenda Ulaya. Unaweza ukaenda Ulaya na mbinguni usifike. Alikufundisha habari uhusiano wako mzuri na Yesu Kristo, kwamba mahusiano yako na Yesu Kristo yawe permanent, yawe ya kudumu, every time, every moment. Jitakase. Hata kama msafi kiasi gani, unajiona ni msafi, my friend, haujui siku wala saa. Lazima ujifunze kila siku kujitakasa. Umepata short break kazini, toka nje, mwambie Bwana Yesu najitakasa. Umeondoka kazini, mwambie Bwana Yesu najitakasa, najitakasa, najitakasa. Kweli najiona ni mkamilifu, lakini bado haitoshi Yesu, nahitaji kujitakasa, maana mimi ni mwanadamu, sijui siku wala saa. Kuna rafiki yetu mmoja Siku hiyo anahubiri anasema hujui siku, hujui muda, hujui saa, hujui utakufaje, utakufa lini, utakufa wapi. Wakati anafundisha ile somo akaanguka akafa. St. Francis Morogoro. Yaani baada ya watu kujua malekcha walikuwa wanamfundisha maprofesa amefariki, walikimbia wote baa waliposikia habari, maana habari zilizofikia pale baa kwamba jamani, alikuwa kanisa la kule pia anafundisha, ameanguka. Yule mtumishi wa Mungu kama amefariki, je, mimi profesa? Profesa ameacha bia, amekimbia. Fikiria, hatujui siku wala saa. Kwa lazima maisha yetu yawe na utakaso kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila saa, mahali popote lazima ujitakase.
Chini ya msalaba wako ndipo
Tunaelewana?
ambako damu.
Hata kama unajua ni mkamilifu kiasi gani, ndio maana penseli na ufutio. Utakaso. Holiness is very important for born again Christian. Kama unataka kwenda mbinguni, holiness, maisha matakatifu. Tunaelewana? Yeah. Even it's not Kariakoo. Kila mmoja anaenda Kariakoo. Mbingu ni ya tofauti. Inahitaji mtu ambaye anajitakasa, anampenda Yesu, mwenye kujitoa kwa Yesu Kristo, mwenye kuhubiri kweli, mwenye kuhubiri maisha ya matakatifu, maisha yasiyo na mawaa, maisha ambayo yatampendeza Mungu, mwenye kujaza maarifa na mambo ya kiungu ndani mwake. Je, kichwani mwako umejaza maarifa ya kiungu? Mwenye kusoma vitabu vyenye utakatifu. Maana kuna mwingine ndo magazeti afumaniwa, afumaniwa, kaenda kasoma afumaniwa. Yaani kichwani utajaza habari za kufumaniwa fumaniwa tu. Lakini ukisoma habari za Mungu aliye hai utajaza maarifa. Okay. Ni muda wa kufisha ubinafsi wetu na kujikana kabisa. Ni muda wa kufisha ubinafsi wetu na kujikana kabisa. Wa kufisha ubinafsi wetu. Ni wakati wa kufisha ubinafsi wetu na kujikana kabisa. Namaanisha nini? Namaanisha nini? Kitu ninachomaanisha ni kwamba ni marufuku mahali hapa kutegemea akili zetu, kutegemea sisi tumeweza, kujiinua inua, kusema sisi ndio tumeweza pale, wakati aliyeweza ni Yesu. Ni wakati wa kumwinua Yesu na sio kujiinua sisi na kujisifia sisi kwamba pale tumeweza sisi. Ni wakati wa kumwinua Yesu, kusema mahali pale ni Yesu Kristo mwenyewe Mnazareti ameweza, sio kwa akili yangu, si kwa uwezo wangu, si kwa maarifa yangu, bali kwa maarifa ya kiungu ya Yesu peke yake ndiyo ameweza. Tunaelewana kanisa? Marufuku kujiinua sisi. Kuna watu wanajiinua. Muinue Yesu Kristo mtenda miujiza, usijiinue wewe. Kuna watumishi wanajiinua, lazima tuwakemee kwamba wakati huu si wakati wa kujiinua, ni wakati wa kumuinua Yesu. Kama unataka utumike kweli katika madhabahu ya Mungu aliye hai, ni wakati wa kumuinua Mungu aliye hai peke yake. Amemponya kiwete, ameponya vipofu, unaliinua jina la Yesu Kristo peke yake. Umuinui mwanadamu mwenzako, umuinui mganga mwenzako, unamuinua Mungu aliye hai. Hutaki kumuinua tena. Waganga ni kazi ya kipepo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mganga yeye anatakiwa kuacha hapo. Tunaelewana watu wa Mungu? Ni wakati wa kumuinua Yesu Kristo aliyetenda. Kuna watu wanawainua watu. Kuna watu, ndio maana tumekutana na watu makanisani bado wanahitaji msaada. Utasikia mchungaji wetu noma kweli, mchungaji wetu noma kweli. Yaani ukienda pale lazima utembee. Wanamuinua mchungaji, hawamuinui Yesu Kristo aliye hai. Lazima tujifunze kanisa kumuinua Mungu. Hapa ndo tunapofeli. Ukitaka uwe chini, jaribu kujiinua mwenyewe. Kwenye huduma utafeli, utakuwa chini tu.
Kwenye kila kazi ambayo Mungu ametupatia tuifanye, ni wakati sahihi wa kumwinua Yesu peke yake, yeye peke yake. Kanisa litakiwi kujiinua, jengo hatutakiwi kuwainua wachungaji wetu, hatutakiwi kuliinua jina la kanisa. Tunatakiwa tumuinue mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu peke yake. Tunaelewana watu wa Mungu? Lazima tuipige hiyo roho ya kuinua makanisa, hiyo roho ya kuinua watumishi inatoka wapi? Yesu akutuita ili tujiinue wenyewe. Akina Petro hakuna hata siku moja walikosema kwamba wanajiinua wao, walimuinua Mungu kila mahali walikoenda, walilitangaza jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo tumekosa, ndio maana makanisani tuna mishuhuda mpaka ya mwaka jana tunatembea nayo maredioni, mishuhuda ya mwaka juzi tunatembea nayo. Ni kukosa adabu huko. Hatukatazi kuwa na shuhuda, lakini tumekuwa wauni wauni. Lazima kanisa lipone la leo. Tunaelewana watu wa Mungu? Lazima kanisa lipone. Tunamuinua Yesu aliyefanya mambo haya makubwa. Tunamuinua Yesu ambaye alituleta duniani. Ukitaka uinuliwe kwenye huduma yako, lazima umuinue Yesu. Kila kinachofanyika urudishe sifa, utukufu na heshima ni kwake peke yake aliyefanya. Maana yuko mwanadamu anayeweza kumuinua kiwete, hayuko mwanadamu anayeweza kuponyesha ukimwi, ila yuko Yesu mtenda miujiza peke yake, ambaye kwa jina lake vipofu wanaona, kwa jina lake viwete wanatembea, kwa jina lake waliopoza wanainuka vitandani, kwa jina la Yesu peke yake. Yeye ni mfalme wa wafalme. Tumekosa adabu mpaka kwa Yesu Kristo aliye hai. Badala yake tunajiinua wenyewe. Kanisa hapa lazima tupone, watumishi hapa lazima tupone. Tumekosa adabu, lazima tupone. Tunatambiana makanisani, nina vyombo vya milioni 50, unarosa watu wangapi wanaoenda mbinguni? Hebu angalia. Tunatambiana makanisani, nina gari kubwa la nini? Unaweza ukawa na pua kubwa lakini makamasi yasitoke. Tujifunze ndani ya kanisa kumtukuza aliyeleta miujiza, Yesu Kristo aliye hai, ambaye kitu cha kwanza anatamani kuona roho ya mwanadamu inakuwa ni ya thamani, ya thamani sana. Haleluya. Ni wakati wa kuwa kule kumtegemea mwanadamu na pesa zake. Kwenye zamu hii ni wakati wa kuwa kule kumtegemea mwanadamu na pesa zake, kwamba bila mimi, bila yeye jamani, siwezi kuishi, siwezi kuishi, siwezi kuishi. Wewe mimi uwe na hela usio na hela wala unisumbui. Kuna watu bila hela waishi, sijui wewe mtu wa namna gani? Ni wakati wa kuwa kule kumtegemea mwanadamu na pesa zake, mali zake weka kule, kama ni mali ya dhuluma weka kule. Mtegemee Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Yeremia nafikiri 17 mstari wa 5. Amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake.
Tumeshindwa kwa sababu ya msalaba.
Huyu Biblia inasema amelaaniwa.
Chini ya msalaba wako ndipo tunashinda, ambapo damu yako Yesu Kristo
Amelaaniwa. Kanisa lazima tujifunze kumtegemea Mungu. Ni muda mzuri wa kumwomba Mungu kwa ajili ya utekelezaji wa agizo kuu la uweza. Okay. Ni muda mzuri wa kumwomba Mungu kwa ajili ya utekelezaji wa agizo kuu, yaani kutimiza mapenzi yake hapa duniani, mamlaka na ushindi. Ni muda mzuri wa kumwomba Mungu kwa ajili ya utekelezaji wa agizo kuu. Omba nguvu, uweza, mamlaka na ushindi katika kutimiza mapenzi yake hapa duniani. Hapa duniani. Omba kutimiza, Mungu atimize nini? Mapenzi yake. Jesus, Jesus. Hallelujah. Unaomba Mungu atimize mapenzi yake. Tunaanza. Taja kipengele cha mwisho, alafu pia tutakuwa tumemaliza. Jesus. Tuingie kwenye maombi. Wangapi hawezi kuomba? Waseme tu, yaani hata nusu saa.
Mkono. Okay. Sawa, na utaomba nguvu za Mungu zikujilie. Samsoni akaomba nguvu za Mungu zikamjilia. Hapo akamwambia yule ndugu, hebu nipeleke nguzo iko wapi pale? Akamwambia nguzo fulani iko pale. Akaenda akashika. Tunapoomba nguvu za Mungu zikujilie juu yako, shetani huwa hana chake tena, maana kuna nguvu ya Mungu inatembea ndani mwako. Tunaelewana? Unamchapa shetani yani kisawasawa. Unajua mimi siwezagi kuomba sijui nikiwa ndani ya kitanda eti na nini sijui nafanya. Ndio maana kuna Wakristo wengine wanaweza kumkemea Yesu. Yaani uko kwenye kitanda utashangaa. Kwa sababu kina usingizi. Ila kutembea niko hodari, yani kutembea kule kutoka huku kufanya hivi kufanya hivi. Wewe ise ni hatari, unatembea unarudi, unatembea hata masaa mawili naenda, unatembea unarudi, unatembea unarudi. Kisawa sawa. Ila eti nikae hivi niombe kwenye kikochi, wala mshe. Kwanza sioni kama naomba. Kwa hiyo nawezaje ile kutembea kurudi, nawezaje ile kutembea kurudi, au kama ya kina Musa na Mzee Ibrahim kuinama kifudifudi masaa mawili kuja kuinuka baadaye. Ndio napendaga. Sasa Mkristo mwingine kaka kwenye kiti, baba baba, yani anakosaga ni maneno, yani baba baba, omba basi. Anapeleka mistari ambayo unaelekewa uombe, unaelekewa mtumishi wa Mungu. Kanisa liombe kisawa. Yaani hata shetani nilisema akikukuta hata wewe Ubungo stendi anageuza nakimbia. Mtu hatari. Sema huyu mtu hatari. Si ndio? Okay. Muombe Mungu adumu kuwa na wewe nyakati zote unapofanya utumishi. Muombe Mungu adumu na wewe nyakati zote unapofanya nini? Utumishi. Muombe Mungu adumu na wewe wakati wote unapofanya utumishi. Muombe Mungu adumu na wewe wakati wote au nyakati zote unapofanya utumishi. Mungu adumu na wewe. Mungu atembee na wewe. Haleluya. Kwa namuomba Mungu adumu na wewe nyakati zote, kati yote. Maandiko ya kutumia kwenye zamu hii, maandiko ya kutumia. Haleluya. Maandiko ya kutumia Marko 16 mstari wa 15. Marko 16 mstari wa 15. Marko 16:15. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Mathayo sura 28 mstari wa 18 hadi 20. Wagalatia 2 mstari wa 20. Wagalatia 2 mstari wa 20. Warumi 6:12, 13. Warumi 6:13 hadi 14. Warumi 6:13 hadi 14. Efeso 2 mstari wa 10. Efeso 2 mstari wa 10. Wafilipi 1 mstari wa 6. Wafilipi 1 ule mstari wa 6. Wafilipi 1 mstari wa 6. Kwa kila andiko, kila zamu unarejea maandiko pia. Tunaelewana watu wa Mungu? Lazima uyarejee maandiko yalivyoandikwa ndani ya Biblia. Kila zamu unayarejea maandiko hayo. Kwa hizi ni zamu 8 za maombi. Kama nilivyokuambia, kila zamu ina kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila zamu baada ya kumaliza unaweza ukaendelea kuombea mambo mengine ambayo ni ya kwako, yanakuhusu au hata ya ndugu zako. Kila zamu unafanya vitu vya namna hiyo, si ndio watumishi wa Mungu? Ya, kwa wale ambao mtahitaji kujua kwamba Yesu alizungumzia zamu za maombi, utaandika Marko 13:35. Marko 13:35. Marko 13:35. Tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Marko 13:35, maandiko yanasema, kesheni basi, kwa maana mjui ajapo Bwana wa nyumba Kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au asubuhi. Kule tulisema Yesu anaanza kuhesabu siku kuanzia jioni, si ndio? Sasa hapa anasema au hamjui ajapo Bwana nyumbani kwamba ni jioni. Yesu mwenyewe alianza neno jioni, hakuanza neno asubuhi. Sema au ni jioni
Nitainua macho yangu nikutazame,
au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi au ni asubuhi. Yesu akazungumza. Andiko lingine naongeza, sijamaliza.
farasi
Luka 12:38.
tumeshindwa kwa sababu
Luka 12:38. Luka 12:38.
chini ya msalaba wako tumeshinda damu yako Yesu Kristo.
Luka 12:38. Maandiko yanasema, na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Yesu alikuwa anazungumzia zamu za maombi. Tunaelewana? Yesu alikuwa anazungumzia zamu. Mathayo 14:25. Mathayo 14:25. Mathayo 14:25. Mathayo 14:25 inasemaje mtumishi?
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea, akienda kwa miguu juu ya bahari.
Akawaendea akienda juu ya bahari kwa miguu. Marko 6:48. Marko 6:40. Nataka niwatoe wasiwasi, maana watu wasije kusema haya masomo ya kigeni haya. Marko 6:48. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya nne ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Ilikuwa ni zamu ya nne ambayo ni saa ngapi? Saa 9 hadi saa 12, si ndio? Kwa hizi ni zamu ambazo zimeandikwa kabisa kibiblia, maana kuna mwingine asija tangu mwanzo hajaelewa, asija akasema hajaelewa. Mungu aliumba nyakati, Mungu aliumba majira, Mungu akaumba masaa, japo kuna nchi nyingine hawapo mwaka 2018. Sisi tuko 2018, ukienda Ethiopia wao sasa hivi ni 2011. Wako nyuma yetu miaka 7. Wao ni Ethiopia, walikataa kalenda ya nafikiri Gregory, walikataa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi Ethiopia ukienda wao ni mwaka 2011. Kwa wale walimu wa historia, kama mmesoma hii mtakuwa mnaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ana swali baada ya kuangalia zamu za maombi? Kuna yote ana swali? Tuko sawa, si ndio? Kwa hiyo hizi zamu tukazitumie vilivyo, tunaelewana? Tuwe tuwaombaji, sio wagonjwa. Yaani kitu kinachotakiwa sisi kanisa la sasa hivi ndio ombaji. Kwa nini kanisa la kwanza likaomba? Kwa nini kanisa la kwanza liliomba? Sisi tushinde. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 utaona kanisa nasema panapo majira yale Herod alipomuua Yakobo akaona haitoshi, akamkamata na Petro amfunge gerezani ili baadaye aje amuue. Utaona kanisa likachachamaa, likaanza kuomba kwa juhudi. Lilipoomba kwa juhudi, Biblia inasema Petro malaika akamtokea Petro gerezani. Kitu cha kwanza malaika akamshika ubavuni akamwamsha Petro. Biblia inasema Petro alikuwa akilindwa na vikosi viwili viwili gerezani, walikuwa wakimlinda Petro. Lakini kanisa likaomba kwa juhudi. Tunaelewana? Kanisa lilipoomba kwa juhudi, yule malaika alipotoka. Yule malaika anampenda sana, maana alinipa kadi ya mwaka. Kitu cha kwanza alipomtokea Petro minyororo yote akamwangukia mkononi. Kitu cha pili, yule malaika akamwambia Petro kavae viatu. Kitu cha tatu, Petro alipovaa viatu akaambiwa kavae nguo. Yaani pale ndo yule malaika aliponiacha hoi. Kwa nini Petro aanze kuvaa viatu wakati hata mimi asubuhi ya leo nimeanza kuvaa nanili, nimeanza kuvaa nguo, viatu baadaye? Sasa yule malaika akamwambia hivi, kwanza kavae nini? Viatu. Baadaye akamwambia Petro kavae nguo zako.
Malaika nampenda sana. Kwa hiyo kuna ufunuo kidogo pale. Kwa nini malaika amwambie Petro akavae viatu alafu baadaye je nguo? Alikuwa anarudisha umiliki wake, kumiliki. Biblia inasema kila mahali utakapokanyaga nimekupa. Tumeelewana? Kwenye kile kitabu cha Joshua 1 mstari wa 3, kila mahali utakapokanyaga Mungu amekupa ili umiliki. Kwa hiyo Petro kitu cha kwanza alikuwa anarudishwa kumiliki, maana alikuwa yuko kifungoni. Kwa hiyo alikuwa anarudishwa amiliki kwenye ulimwengu wa roho, amiliki kwenye ulimwengu wa mwili. Leo kuna watu hawana kumiliki, lazima pia tuwaombee ili wamiliki sawasawa na mapenzi ya Mungu aliye hai. Leo kuna watu hawamiliki, ndio maana kuna saa unaweza ukaota huko pekupeku, hauna viatu, maana yake adui ameondosha kumiliki kwako. Lazima tuombe ili urejee umiliki kuanzia rohoni, umiliki kuanzia mwilini, kwa jina la Yesu. Kuna muda wakoma wakatoka hawana chakula ili waende. Biblia inasema vishindo vyao Mungu akavisikizisha. Alipovisikizisha, maandiko anasema walipokuwa wakitembea zile nyayo zao wanasikiwa kule kwenye kambi ya maadui, wanaonekana ni kama kikosi cha kijeshi kinakuja kinakuja.
Chini ya msalaba wako ndipo kwenye ushindi damu
Biblia inasema wakakimbia wale maadui. Kuna saa lazima uombe Mungu, miguu yangu isikizishe vishindo kwa maadui zangu, kila nitakapotembea na nyayo zangu ziwe ni moto, kila sehemu nitakapotembea.
tangazia ushindi.
Kama kuna watu wanakuja kuchota nyayo zangu wenyewe, katika jina la Yesu, miguu yangu ambayo ni moto iwapige kwa shoti kwa jina la Yesu. Inawezekanaje eti kachawi kanakuja kuchukua kwa mtu aliyeokoka eti nyayo kanaenda kupeleka kwenye madhabahu za kwao eti ifunge miguu yao?
Usiyeacha nipotee chini ya
Kuna sehemu tunakosea. Hata sura zetu hizi, sura zetu kama tujaziombea, ndio maana mtu anakuambia nimeota unaniloga. Sura zetu inabidi tuzifiche kwa wachawi zisitumike. Yaani utumie damu ya Yesu na moto wa Yesu kwamba sura yangu na mwili wangu wote hautatumiwa na mapepo, hautatumiwa na majini, hautatumiwa kwenye ndoto chafu, kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Ndio maana kuna watu wanakuambia nimeota fulani we mbaya kweli, umekuja kuniloga. Mimi ole wake shetani atumie sura yangu aone. Hawezi. Unaomba mwili wako unapiga chapa kwa damu ya Yesu Kristo aliye na kwa muhuri wa kidole cha Mungu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Shetani asitumie mwili wako, shetani asitumie sura yako. Kitanda chako leo hii, kama unajua kuna sehemu lazima tuwafundishe watu. Kuna maombi yanaitwa kumketisha Yesu. Yesu anaketishwa vipi? Kwenye ndoa yangu Yesu ninakuketisha. Kwenye kazi yangu Yesu ninakuketisha. Kwenye kazi yangu majini hawataketi kwenye kazi yangu, wachawi hawataketi kwenye afya yangu, bali Yesu peke yako utaketi. Siku moja nilikuja kumfanyia mtu hapa maombi ya kumketisha, alikuwa na kesi mahakamani, nikamwambia Yesu, kiufundi huyu mtu naomba akashinde. Tena kaja kamtumishi kenyewe kana mwili mdogo mdogo, anamwambia wifi yake. Kaniona mimi nikatulia zangu, kaja nieleze, nikachukua viti vitatu, nikamwambia hiki kiti cha kwako, hiki cha kwangu, hiki si umekiona hiki, si unaona hamna mtu, basi huyu yuko Yesu, tutakuwa tunaongea naye kwa imani, tunaongea kwa, tukapiga story na Yesu. Nikamwambia Bwana Yesu, sikiliza, hakimu kanunuliwa, mashahidi wamenunuliwa, karani wa mahakama kanunuliwa. Yesu, huyu mtumishi wako sasa yuko peke yake, mashahidi wake wamejitoa, kwa hiyo yuko peke yake. Yesu, usifanye makosa ya kiufundi. Tumeomba hapa, ile kesi ilikuwa sio ni tarehe 30 mwezi wa 8. Yule ndugu anakuambia mahakamani alitamani, alipotoka alitamani apae. Wale watu hawajarudi hata mmoja. Ameshinda kesi. Eka na eka zake kapewa. Lakini tulimketisha Yesu. Kuna saa lazima ujifunze kumketisha Yesu. Ndio maana huwa nawaambia watu wenye watoto kwamba mtoto wako huyu anatakiwa kuanzia leo uanze kumfundisha kwamba sawa sawa na Isaya 11 mstari wa 2, Roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana unaialika kwa mtoto wako na unamwambia mstari ushike kila siku, unatembea nao kwenye Isaya 11 mstari wa 2, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana, roho ya ushauri unaialika iende kwa mtoto wako. Wewe umekaa tu sema una felifeli tu, hauna adabu, hujaamua kumketisha kwa Mungu. Unaambia na kuanzia sasa na kuketisha kwa Yesu Kristo sawa sawa na Isaya 11 mstari wa 2, roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya kumcha Bwana, roho ya yani unaialika. Tunaelewana? Mtoto wako unamnenea mazuri. Hivi kwa nini watoto wa wengine wawe si Tanzania wani tunaitaga, we mtoto wako aje ashangilie tu matokeo ya wenzie? Kwamba aise, jamani yule bwana kafaulu, tulikuwa tunasoma naye, tulikuwa tunasoma naye. Aise, zama hizo mimi niliziacha tangu cha ng'ombe nilipomaliza shule ya msingi. Unaona ndugu yetu mmoja akatuongozea hesabu akawa Tanzania wani mahesabu. Yaani baadaye nikasema Mungu, mimi ningekuwa darasa la 6 la ngapi? Mimi mbona ningekuwa vizuri tu. Ila sifanyi kosa kwa sababu kila mmoja na majira yake. Kanisa tunatakiwa tuinuke. Na ufahamu wewe kwamba ni hodari. Danieli 11:32b, lakini watu wa mji wa Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu, si ndio? Tunatakiwa tutende mambo yapi? Tunamketisha Yesu kwenye kazi zetu, tunamketisha Mungu Yesu Kristo kwenye afya zetu. Ukimketisha kwenye afya yako utasahau kuumwa. Mimi nishasahau si mara ya mwisho kuumwa lini. Unatakiwa umketishe Yesu. Haleluya. Basi nisiendelee sana, nikasema ya kwamba nitakiwa niseme haya ambayo ni ya Yesu Kristo aliye hai. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu,